Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tuseme pongezi kwenu nyinyi wawili baada ya kupata brand ambassador kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mnajisikiaje?
Mungu anajalia. 2024 tumeanza vizuri. Kazi zetu tunazofanya zimeonekana. Combination yangu na Masha na watu wameanza kuielewa. Kwa hiyo na imani kwa mwaka huu basi tutaupiga mwingi sana kwenye kazi, tutaupiga mwingi sana
Inshallah, inshallah.
Okay, sawa Juma.
na tunawaahidi hayo.
Okay, sawa. Hii combination imekuja ghafla. Sisi hatukutegemea kabisa hata siku moja. Kwanza hii imekujaje kujaje? Tunajua mara nyingi huwa tunawaona sehemu za starehe, sehemu tofauti tofauti kwenye event, lakini pia leo mmekuja kuthibitisha kwamba nyinyi mna combination. Combination ya namna gani ambayo mnaifanya?
No, tunatia nguvu katika kazi. Tupo katika kusaidiana.
Kazi za watu. Eh,
Ya, na tumeona mimi na Masha kwa sababu kama tunaendana, kelele zetu zinaendana kama wengine wanavyofanya, basi watu tukaona comment nyingi sana kwamba kwa nini msifanye jambo wewe na Masha, kwa nini msifanye jambo wewe na Masha. Kwa hiyo tukajaribu kazi ya kwanza, Mwenyezi Mungu, comment zilikuja nzuri, basi tukasema iwe mwendelezo.
inshallah.
Kwa hiyo sasa hivi ukituhitaji ndio tuhitaji mimi na Masha.
Okay. Kwa hiyo popote alipo Masha sasa hivi na Juma utamuona pembeni.
Juma yuko pembeni.
Hata kwenye zile nguo za ndani Masha pia Juma.
Yes. Yaani utaniona.
Utamuona.
Yaani panapotakiwa kuvaa kijola nimo.
Asa huyu si balozi wa Viki. Au wajui.
Lazima nivae.
Huyu ni balozi wa Viki na yeye itakuwa kashika nani pale nani ya kulalia aende nayo mjini.
Mimi nipo kwa Viki pale.
Sawa, Juma, Mbea maarufu mjini. Najua bana tukiona kwenye Instagram pale kwa Juma ni exclusive. Tuliona yale ya Zaiylissa na Haji Manara wakati wanafunga ndoa kule.
Haji wana.
Nani kwanza alikupenyezea ile?
Mimi ni mmoja wa wanafamilia pia. Mimi nipo kote kote. Sichagui kambi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila kinachoendelea kwa sisi wa Mbeya hakukosekani wale wa Mbeya wa mtaani ambao namba zetu wanazo. Yaani lazima watakupenyezea tu Mbeya hata kama haupo kwenye familia. Umbea unakuja kwa wewe, wewe Roja, wewe una mtu wako ambaye unamwamini, yule ndo anakuja kutupa sisi umbea. Labda nikwambie hivyo.
Lakini inaonekana Dula anakuwa kama anakwazika na kuwa na timu fulani. Ukionekana kwa Haji Manara, Dula pia anachukia. Amemind pia hata Luliva, amemind Garabi.
Dula kwa Ziki. Dula kwa Ziki kwangu anajua mimi kitu gani nafanya. Uzuri wa ninachokifanya na watu ambao wananizunguka wanajua Juma sasa hivi anacheza pati gani. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo panapohusika kumcheka huyu nitamcheka, panapohusika kumchamba huyu nitasuuza vizuri tu. Lakini ili mradi tu nisivuke mipaka ya nchi. Sio mipaka yao, ya nchi.
Bugatti anasemaje akiona unamchamba pale kwenye Instagram?
El Bugatti ni mtu ambaye ni mtu ambaye mapema sana anapaniki kwa mapema sana, lakini anaelewa kitu gani nafanya. Familia yangu anajua mimi kitu gani nipo kazini, kwa hiyo waga mind.
Umeona mapenzi yanaendelea kwenye mtandao kule, wanaoshana shana miguu ni nini?
Wambea walikuwa
Nimeona na kitu ambacho kinanikwaza niseme kwa kaka hangu Haji Manara ni kwa sheria zetu, dini yetu za Kiislamu, mwanamke binti akishaolewa kama vile anatakiwa akae 7 ama 14 kama mume wake naye ataamua kwenda kazini kutafuta riziki, basi atamkalia na mume wake 14. Na akiwa ndani anatakiwa afanye ibada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kitambaa cheusi kichwani kisimtoke.
Na kitambaa cheusi bila kusahau. Anywhere.
Yani awe ndani tu, anapikiwa, anaenda kuoga, anavaa kanda mbili, vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa sasa hivi naona mtandao umechukua hatamu yake. Tunamuona jana kaolewa, leo yupo mtandaoni, mara kwa Dick Sound, mara sijui wanapiga picha, mara sijui wanafanya vile kidini.
Hapo nimtetee kwa discount sio, yuko nyumbani kwao wanacheza tu na ndinga ndani. Si ndinga gari mpya.
Si ndio alikuwa ametoka pale kwa Diki?
Ah, ndio ametoka kwa discount kumbe alienda yote. Ah, Zai tuvalie kitambaa hatutaki.
Bi harusi kashamaliza mji mzima kuzurura.
Tuvalie kitambaa kichwani Zai hatujapenda.
Kwa hiyo ile kikweli pale inakuwa sasa kama ndoa ya fashion, sio ndoa kwa maadili ya Kiislamu.
Ndio.
Na kaka Haji amesoma dini vizuri, anaijua vizuri. Yeye ndio atakuwa awe muongozo mzuri wa binti yule, kama kuna vitu ambavyo kwa fahamu.
Na muda mwingine mtu ukiwa Muislamu umeolewa na unajua unafanya vitu kwa makusudi, ndio unakuta tena ndoa haifiki kwa mwakani inaishia. Sio tena ndoa, sio tena ndoa huu mwaka huu.
Kufika itafika. Wewe dada yake Dula tulia. Kufika itafika.
Hapana. Ah, mimi nimesema nani
Wale wanazikana na
kumbe dada yake Dula eh?
Juma nisikilize.
dada yake Dula huyu, si ndio maana achangii chochote?
Hapana, mimi nimechangia kiti. Mpaka unanichapisha. Ngoja ni jamani.
Lakini mbona anasema ndoa ya Zaiylissa inakuwa ghafla ghafla?
Ndoa itakaa, hatujakataa ndoa itakaa, lakini pia anakuwa afuate dini za nani za kisheria.
Ndani. Ndoa itakaa, ndio hivyo sheria ya dini inatakiwa. Unajua tusipuuze vitu vipo kwenye vitabu.
Dini za kisheria.
We.
Na hususan kaka Haji amesoma dini, anaijua vizuri.
Tude mwa rafiki yangu nakosa kumaini.
Kwa hiyo akiona vitu kama hivi asiendekeze sana Instagram. Zipo ndio tunapenda content zake, tunasoma, tunacheka, lakini
Kwanza bwana bi harusi kaolewa hataki kufanya kazi kwa sababu yuko kwenye saba.
sasa mume wake sasa anamfanyia kazi.
Kwa nini anamnyoshesha miguu?
Mahaba.
Ndio itakuwa saba iishe ache kufanya kazi.
Kwani walisema wewe tu?
Unajifuna tu muda wote. Mimi si nimeolewa Juma, nina ndoa mbili talaka sina. Wewe uogope.
Na kweli ameolewa talaka hana mpaka leo hii, lakini kaachika.
Hiyo
Wewe uogopi?
Hizo ndoa za namna gani hizo Masha?
ndio ujue.
Kiboko huyu. Kwa hiyo yani azingatie miiko tu ya dini basi. Na yeye kijana wa Kiislamu, kaka Haji anajua miiko ya dini. Kwa hiyo mengine ya ujana haya ya Instagram yapo, wamalize kwanza fungate then waje mitaani.
Okay.
Tutawasubiri.
Juma alienda kufanya nini kituoni kule?
Mimi nilikuwa na rekodi tu mambo yangu ICU. Nilikuwa kazini kama nyinyi mlivyokuwa. Nyinyi mlienda kufanya nini kule?
Ulienda kazini?
Na mimi nilikuwa kazini. Haya mkanishuti mimi nimetoa polisi, polisi gani mbona nataka kunitia gundu 2024 mimi? Polisi ngafuata nini?
Kwa hiyo hujaitwa?
Sijaitwa mimi, polisi kafanya nini?
Ila Masha aliitwa.
Masha aliitwa. Masha tulikuona mpaka ndani mule ulikuwepo.
Masha tulikuona.
Hajaitwa.
Jamani mimi sijakuwepo kwanza
Hajaitwa.
Au ndio kumwekea zamani kaka Dula.
polisi.
Masha alisindikiza mimi.
Mimi nimemsindikiza Lokole.
Bwana bwana.
Ah, Masha.
Na hiyo siku
Tumemuona Juma Dula katoka, wewe umekaa chini Masha.
Nimeingia hadi ndani, ni kweli sitaki kukataa, lakini nilikuwepo niko na Juma Lokole pale, tulikuwepo na Damai.
Muda ameingia Juma wewe.
Kwa hiyo hujaona kwanza ICU zote mimi sipo, unioni? Hawajataka tu kunipa nani kazi, lakini mimi mara kibao tu wakienda kwa vipindi vyao vya ICU mimi niko pembeni.
Tumeona pia hata nani Haji Manara akamchamba hadi Maimartha.
Alimchama Maimartha kupitia kipindi si tulimrekodi bila mwenyewe kujua. Baada ya interview kuisha, kuna maneno alikuwa anazungumza kuhusu Rushaina kwamba tusimposti, tusimwongelee, yani vipande vya Rushaina tukate. Kwa hiyo alipaniki. Sasa tukamkubalia. Maana interview kuna kukataliana na kukubaliana. Kipindi chetu ni cha umbea. Kwa hiyo producer akasema bwana we, kwa sababu kaongea mwenyewe kiende hewani. Na sisi tukishamaliza kushuti jukumu tunamwachia producer. Sisi havituhusu tena. Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuta mitandaoni kama iko kakaja tusamee tu. Tunamuomba radhi, ni kosa la producer sio sisi.
Okay.
Hata mimi kakaja alinipigia simu, sema mimi kwa sababu ni muungwana sikuamua kumrekodi. My mother akaamua kumrekodi.
Kwenye maisha ya ndoa, nini ambacho unaenda kumwambia Rushaina kwa sababu ameshachika ndoa, Zai
Kaachika tena.
ameshaolewa, ameshaachwa.
Waja mnao mshati ya gundu Ha?
Nini unaenda kumwambia? Nini unaenda kumwambia Zai?
Atulie ndo yake ya Mungu.
Atulie kwenye ndoa yake kwa sababu mpaka sasa hivi anayeshika kijiti karibia Zai anafikia kijiti cha Dida.
Ampate simu kama Imelda.
Cha kuwa na ndoa nyingi. Zai akicheza mchezo bado ndoa moja tu amfikie Dida. Kwa hiyo anaweza akamfikia Dida muda wote, kuwa na ndoa nyingi.
Na akampita.
Akaweza akampita muda wote. Kwa hiyo namwombea Zai adumu kwenye ndoa yake, iwe ndoa ya mwisho, isiwe ndoa tena ya kukaa miezi miwili na kuachika.
Kabisa, ajitahidi.
Kama kaamua kuoa, isiwe ndoa ya Instagram. Maana kuna ndoa za Instagram na ndoa uhalisia tumependana.
Ajitahidi.
No, isiwe ndoa ya Insta. Tunataka ndoa hii idumu, tuone watoto wakue mpaka mvi za pua za watoke.
Okay.
Kabisa.
Kuna baadhi ya comment nilikuwa nazisoma kwenye account, watu wakawa wanasema Zai amefuata pesa na ndio maana hata alipoingia tu endorsement zikawa nyingi anapokea. Kwa hiyo kule mpunga upo ndio maana akaingia.
Ni akili ni nywele, kila mtu ana zake. Umeelewa vizuri? Kama Zai amefuata pesa basi wanatumiana kwa sababu hata yeye naye si msanii. Kwa hiyo ina maana hata kakaaji pia anatumia brand ya Zai. Huko jua kali na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo basi watu wanapelekana mjini, lakini mwisho wa siku tena tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na Zai pia akitumia hela Manara sio mbaya kwa sababu mwili wake si unatumia.
Sio mbaya, ni mpenzi wake. Kama hivyo anataka kwenda kupelekwa Ufaransa, si ile anatoka kwa nani? Kwa Haji Manara. Kwa hiyo ni mahaba hayo ndugu yangu. Usimsonge, usikasirike. Tafuta mwenzio mwenye hela.
Inshallah khairi.
Tafuta mwenzio mwenye.
Tumalize hila hapa.
Ni kazi.